Nilipokuwa napita kwenye mikoa mingine, nilikuwa nasisitiza sana umuhimu wa watumishi wa umma kufanya kazi kwa weledi, kuacha kuwasumbua wawekezaji, kuacha kuwawekea vikwazo wawekezaji. Nia ya serikali ya awamu ya tano ni kurahisisha mazingira ya biashara, na wewe mtumishi wa serikali ndio facilitator, ndio mwezeshaji wa mazingira hayo kuwa rahisi zaidi. Wakati mwingine unapoona kuna jambo halielewi, usije baadaye ukampiga penalty eti kwa sababu amekosea kwa kitu ambacho unakijua na ungeweza kumsaidia mwekezaji. Mtu anakuomba ushauri, anakuja anatekeleza, anapoomba ushauri jambo hilo kidogo hana uelewa nalo. Sasa katika kulitekeleza anaweza akaongeza muda, ukaanza tena, kwa kuwa nilikuambia siku 30, leo siku 45, penalty. Hata kama ni sheria, ni kumfrustrate mwekezaji. Kwa watumishi wa umma lazima tujitambue. Lazima tujitambue na tufanye kazi yetu vizuri. Turahisishe mazingira ya uwekezaji, tuwavutie wawekezaji, tuendelee kuwafungulia nafasi nyingi zaidi za uwekezaji. Kalima ekari 100, mwambie tuna nyingine 100. Na kama kuna mambo magumu yanamkabili, msaidie kuyafikia ili muweze kuwekeza mkiwa na uhakika wa usalama wenu na mali zenu.
Leo ni siku inayohitimisha hatua muhimu na kazi kubwa iliyofanywa na mkoa kwa kushirikiana na wadau wetu wa maendeleo ya kuandaa muongozo maalum unaotoa dira kwa wawekezaji wa ndani na nje ya nchi yetu juu ya fursa za uwekezaji zilizoko kwenye mkoa wetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, uzinduzi huu ambao unakwenda kutufanyia unaweka msingi wa hatua kubwa ya pili ya kujenga uchumi wa mkoa wetu kwa kuvutia wawekezaji na kuzalisha ajira nyingi kwa ajili ya vijana wetu walioko kwenye mkoa wetu.
Tunaomba na kuwasisitiza wawekezaji wajipange vizuri, hasa katika maeneo mawili. Moja, wajipange vizuri kushindana kimataifa, kwa sababu dunia hii biashara zimeshafunguliwa. Nchi yetu imefungua mipaka ya biashara. Sisi ni wajumbe kamili wa EAC, ni wajumbe wa SADC, na tupo katika majadiliano kuhusu ushiriki wetu katika Africa Free Trade Area. Sasa mambo yote haya yanahitaji wawekezaji wetu wa ndani na wafanyabiashara wajipange vizuri kushindana kimataifa kwa kutoa bidhaa ambazo ni bora kabisa. Lakini eneo la mwisho la kujipanga, wajipange vizuri kuelewa mazingira yetu ya uwekezaji, hasa kuelewa sheria ambazo zinaongoza uwekezaji ili waweze kuzizingatia na kuzitumia ipasavyo. Kwa upande wa serikali, tutatimiza wajibu wetu kikamilifu kuhakikisha kwamba mazingira ya uwekezaji na kufanya biashara hapa nchini yanakuwa mazuri sana.